Peke yake.
TikTok. Wewe uko na mtu?
Ah, mi sina.
Ah, siku hizi wanawake nao ni akina nani? Wako single.
Kila mtu ako single. Okay, ni ile kama unahitaji mtu unasukuma tu na yeye, unajifinyilia hapo.
Si. Sasa
Na
Sina ring, so.
wakutafutie huko kwa nini?
hamna watu, hakuna msichana hapa tumeinterview ako na mtu.
Eh?
Hebu nawe kuja utuambie hapa kitu, kuna kitu nataka kuuliza. Wewe umesema uko na mtu? Kuja hapa karibu na mimi. Ndio hapo mtu.
Do you have people?
Aizi.
Hamna.
Hauna?
Aje tunakuwa na watu na hatuna engagement ring.
So tuseme form ni kukulana.
Form. Aha, ni kukulana. Kwani kuna nini?
Ukiwa penye huko unamuita anakushughulikia anaenda.
Anaenda zake. Bora utume fare. Eh?
Siku hizi hata si lazima utume fare.
Madem sasa hivi lazima mtu tumie fare.
Si lazima.
Ukituma fare.
Ay, oh yeah. Tumtumie yeye.
Sasa mkimtumia fare mimi nakuja nashughulikia.
Sawa, bora tu fare imekuja, kuja. Piga kitu yako na utoke.
Mambo vipi? Rada ni gani mazee? Johncena Silver ndani ya Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Kama umesubscribe nashukuru sana. Na kama hujasubscribe, subscribe, Mungu akubariki. Road to 100K, na si mnajua tu support yako ndio tunahitaji sana. Niko na Nancy Ken.
Ah, poa sana.
Mambo vipi Nancy Ken? Umesema tupige kazi pamoja. Mimi naye nani sicheleweshi, tuko pamoja.
Kwa pamoja.
Huyu ni rafiki yako.
Ah.
Umeniambia wewe ni TikToker mkubwa sana. Unaitwa nani mama?
Agnes Kwamboka.
Agnes Kwamboka.
Yeah.
Bwairore buya.
Were buya. Yeah.
Una ama nime slay.
Ha? Ungesema Bwaire ndo nikwambie Bwaire buya.
Oh. Najua huko nyumbani sasa huko ni kitambo sana.
Umeishikanisha pamoja.
Nimeshikanisha mpaka majibu.
Oh, yeah.
Wairire.
Bwaire buya.
Nikiongea watu wanasema oh, sijui kuongea na Tweng.
Na sasa pia mimi nilikuuliza kawe ni Mkisii.
Mimi ni mzungu.
Yeah. Unakaa mcoast anyway.
Unajua tu kawaida yao ni kama kawa.
Yeah.
Wewe ni nani? Umetoka wapi? Umesema wewe ni Kwamboka, Agnes Kwamboka.
Agnes Kwamboka.
Nyumbani ni Kisii.
Eh.
Uno yule ulikuwa amesema Embarambamba ni mchawi, jua anarukaruka.
Haizi kuwa mchawi. Hapana.
Nielewe. Johncena, na wewe ulisema.
Ni mimi?
Haizi kuwa mchawi. Hiyo ni talanta by the way. Ni talanta.
Hiyo yenye imetoka mbinguni.
Talent.
Jua unaona amefika hapa nini talent kubwa sana.
Talent. One way to be famous, man.
Tuseme wewe umekuja kwa Dion kusupport Dion 254.
Yeah.
So ina maana kwa hii ngoma ikitoka unaenda kuifanya challenge kubwa huko TikTok.
Kubwa sana. Nakuanga fan wake, like song zake mimi nafanyanga challenge, yeah.
So tuseme wewe ni TikToker.
Yeah.
Nani alikuinspire mpaka ukaingia TikTok?
Azziad by the way.
Azziad
Yeah.
Azziad
Nasenya.
Yeah.
Nasenya.
Na wewe nani alikuinspire by the way?
Azziad, for real, yeah.
Juu mlisikia venye haya nini na mimi na nyinyi mnataka kuomoka.
Aliomoka.
Lazima tu ungechapa trial yako pia wewe.
Yeah.
You never know.
How many months or years you have been in TikTok?
Nilijoin ilikuwa this year January.
This year January. Yeah.
Yeah.
Na naona umegrow vizuri.
Yeah.
Likes ziko mingi, followers wako wengi sana. Mwambie wako unaitwa nani by the way TikTok?
Yeah. Kwamboka.
Kwamboka?
Agnes Kwamboka nani?
Na Kwamboka tu hivyo.
Kwamboka ni wengi, so sijui kama utaonekana.
Like okay.
Kwamboka 26, Kwamboka.
No, like ni kwa underscore hivyo underscore hiyo hivyo
Mboka. Kwa underscore Mboka.
underscore hivyo.
Oh. Na sasa huko kwa TikTok umepiga videos kama ngapi ukiguess ama uwezi?
Ziko 200 plus.
Mpaka umehesabu.
Yeah. Unaona hapo ukisearch inakuletanga video zote toto.
So Oh, sijaijua.
Yeah.
Mimi ni mshamba.
Inakuletanga zote.
Najua
Inakuletanga like ukiandika jina yangu inakuambia toto video zangu zenye ziko.
TikTok ni ya wamama ndio maana unajua.
Hapana, hizi kwa ya mama. TikTok is for fun by the way.
Muulize wewe ni mama.
It's for fun. At least ina keep busy.
Wewe ni mama.
I'm not missing mom.
Yeah.
Missing mom. Yeah.
Na so leo umepost video.
Leo nimepost kila siku. Okay, kama unataka ku grow that account by the way, like account yako you have to post kila siku at least.
Kila siku.
Yeah. Ndio kila mtu anajua like that account iko active.
Nao Na kama unataka kugrow ni upost kitu kali.
Yeah, huwezi kuja tu usimame alafu post like watu wanaona hauna content.
Eti usimame. Na caption pia, caption ina matter sana.
Yeah, matters a lot.
Juu mimi kwanza TikTok ni sister yangu alini inspire sana. Yeye hayuko TikTok, hajapost kitu chochote tu, hapendi mambo na online. Lakini akanambia fungua TikTok. Akanisumbua sana. Kufika saizi wallahi Mungu naye nani. Nime almost 1 million likes. Naelekea 100K followers.
Na saizi lazima anifuatilie kila siku, lazima apitie aone kama nimepost. Na yeye mwenyewe ako na account, hataki vitu kama hizo.
Oh yeah, post.
Faith nani, sijui anaitwa Faith nani kwa shule mazee. Ukiwa Masai Mara University na kusalimia sana, big up. Brother yako hapa anatia bidii kupost TikTok.
Kama si ungeingia hapo sasa.
Kama si yeye singeingia.
Unaona sasa?
Alafu la Monarch TV pia akawa ananisukuma.
Yeah.
Yeye hataki kufungua, mimi anataka nifungue. Nikafungua. Akaona nimeenda, yeye amefungua pia.
Ah.
Saizi naona ako 40K pia, ako 40K followers.
Wow, that's good.
So TikTok inalipa ama ilipi?
Sasa unajua inalipa, yeah, but sasa sisi hatujaingia hiyo kiwango bado.
Inalipa by the way ama ilipi? Yes.
Tuko
Inalipa aje? Mimi niko naona sijui venye inalipa.
inalipa. Okay, una go live.
Hiyo ndio kitu najua.
Hiyo sasa ukipata gifts una nini?
Hizo gifts. Kuna rafiki, kuna kijana mmoja ni gay huyo Jude Magambo.
Yeah.
Kwa siku anaweza onda 5K per day by the way.
For real, by the way.
Inakuanga poa.
Unaona hivyo.
Juu akiingia anaingia na mwenzake wanamgift.
Ukicheza game.
Ikifika tu na withdraw na PayPal, si ndio? Si unajua tu. So inalipa, so inaanza kulipa kwa followers wangapi?
100K.
100K. Hapana. No.
Inakuanga hivyo, tuliambiwa hivyo.
Enda research vizuri. Follow hiyo live, kuingia live. Hizo ma gift si 100K.
Apart from your gift. Kwa ingine ni hiyo 100K plus.
Yeah.
What if uko na 100K na upewi gifters? Unalipwa?
Upewe, lazima upewe kwa sababu okay, mtu akilike picha yako anaweza kugift kwa hiyo video.
Kwa hiyo picha.
Oh, yeah, I get it.
Yeah.
Sasa unaona umetutoa ushamba. Lakini sisi wa shamba.
Ah, this. Hapana, mimi si wa shamba.
Na hizi tisho, hebu nione hii tisho imeandikwaje hii. Yes, Yesu.
Yes or
Yesu no mondo.
Yesu no monda. Yaani Mungu ni tajiri.
oh, yes or no mwonda.
Yeah.
Mungu ni tajiri.
Kabisa. Bila Mungu.
So inamaanisha nini?
Bila Mungu ya nothing. Yeah.
So hizi tisho nani amewauzia?
Easy. Okay, there's a guy called Ayub. Yeah, like we work together, unaona?
Yuko area?
Yeah, ako TikTok.
Sasa yuko area hapa.
Ako Qatar.
Ako Qatar.
But ana deliver countrywide.
Oh.
Yeah.
So kama unahitaji tisho.
Anaenda na MDM.
Naweza ipata.
Ayub 93. Yeah.
Sa
TikTok, where?
TikTok peke yake.
TikTok. Wewe uko na mtu?
Ah, mi sina.
Siku hizi wanawake nao ni akina nani? Wako single.
Kila mtu ako single. Okay, ni ile kama unahitaji mtu unasukuma tu na yeye, unajifinyilia hapo.
Si sasa
Na
Sina ring so.
wakutafutie huko kwa nini?
hamna watu, hakuna msichana hapa tumeinterview ako na mtu.
Eh?
Hebu nawe kuja utuambie hapa kitu, kuna kitu nataka kuuliza. Wewe umesema uko na mtu? Kuja hapa karibu na mimi. Ndio hapo mtu.
Do you have people?
Aizi.
Hamna.
Hauna?
Aje tunakuwa na watu na hatuna engagement ring.
So tuseme form ni kukulana.
Form. Aha, ni kukulana. Kwani kuna nini?
Ukiwa penye uko unamuita anakushughulikia anaenda.
Anaenda zake. Bora utume fare.
Siku hizi hata si lazima utume fare. Si lazima.
Madam sasa hivi lazima mtu tumie fare. Ukituma fare.
Ay, oh yeah. Tumtumie yeye.
Sasa mkimtumia fare mimi nakuja nashughulikia.
Sawa, bora tu fare imekuja, kuja. Piga kitu yako na utoke.
Form ni gani bro?
Ana huyu.
Kukulana.
Kuja.
Unana huko nje. Unatumiwa fare.
Bora tu atume fare.
Yeah, ama vipi? Bora
Iko hivyo.
Hebu na wewe ongea.
Mtumie fare mshughulikie
Hebu na waongea form ni?
nashughulikie mtu maneno.
Wanasema ni kukulana, lakini jo, hey, hiyo fare tunatoa hiyo pesa wapi saizi?
Mimi nakuja na yangu, nakuja na yangu.
Tunawatumia.
Ama akuja kwako, maybe akikuja kwako.
Oh, tuseme
Mnanishughulikia na kupatia kurudi.
Akuja na yake kwanza asikule fare. Wanaume siku hizi ni wabaya. Wanakula fare.
Wanaume ndo wabaya zaidi siku hizi, si ndio? Siku hizi nyinyi ndo mnatumiwa fare.
Wanakula fare.
By the way inafaa ikuwe hivyo.
Na mkitumiwa
Inafaa ikue.
Sio ati sisi
mnatumia mwingine tena.
For example, ametumiwa na wangapi?
ndio tunatuma.
Umetumiwa na wangapi?
Mimi since nimesema niko single sijaitumiwa, so ndio nataka mwenye ananitumia.
Umepea namba ya simu, nione umepea namba. Namba yako ni 07.
Nimepeana namba ya simu 0707.
Usipeane namba sana. Maybe mimi nakutaka.
Acha peana namba.
Acha wapiane, ni yeye, ni yeye. Oh, anamtaka, anamtaka. Shia namba.
Chukua namba.
Anamtaka, eh?
Mimi napeana birthday kwa Johncena Silver, tunakuanga na Hook Up Show.
Yeah.
Kama mtu uko single, tunakupea mtu.
Yeah. Na unaomoka.
Bado Johncena Silver TV nakuanga na vijana wako single.
Wani DM, wani DM,
Baro.
Kijana wangu wa kamera anaitwa
wani DM. Tuchape shughuli na wao.
Wanatupeana pea.
Hapo sasa mtanisaidia hapo kwa
kuna kijana wangu anaitwa Mike Liki. Anakuanga single.
Mwambie ni DM.
Umesema ni kwa
Sawa, huyo anakuanga na
Teke teke.
Sorry.
Umesema ni kuku cup. Hapo sasa
Tunafanya hook up.
Ama me I shoot my shot.
hapo
Peana namba mbio mbio kama uko single.
itakuwa sawa.
Itakuwa sawa?
Itakuwa sawa. Sawa, tumemaliza. Kama umekosa kupeana namba, namba nitachukua mimi na kutumia namba.
Ah. Okay.
Kama umesubscribe ndio nakupea namba.
Kama huja subscribe, forget about it, eh?
Hakuna namba. Mimi nitachukua.
Ukae na mama.
Ndio.
Yeah.
Funga.
Okay, guys, now we're coming to the end of the show. Make sure you subscribe to Johncena Silver TV. Guys, we love you more. Mwah.